Leo tumekutana na Mainda. Naamini mashabiki wengi wa SnS watafurahi sana kukuona na kukusikia. Habari yako kwanza?
Salama, kwema, nzuri.
Kwema. Za uzima. Mainda my daughter. Jina ambalo sasa hivi watu wengi wanakuita tangu zamani kupitia ile michezo ya zamani ya Kaole kipindi kile. Vipi kwanza, kazi zinasemaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Binafsi nimekutafuta sana kuanzia mwaka juzi, nilikuwa nikikucheki Instagram mitandaoni, pengine tuzungumze na wewe, ilikuwa hatukupati. Ulikuwa upatikaniki na hatukuoni pia katika sanaa. Nini kilikufanya pengine ukawa kimya kwa kipindi chote hicho?
Hamna, nilikuwa na majukumu tu mengine. Nilikuwa na majukumu tu mengine, ila nilikuwepo. Sema sikuwepo kwenye mitandao ya kijamii na ndio maana watu wengi walikuwa wananitafuta, lakini nilikuwepo.
Na mashabiki zako pengine wengi ambao walikuwa wanakufuatilia kwa miaka ya nyuma mpaka leo, ulikuwa unachukuaje hiyo kuona watu wana kiu sana ya kumuona Mainda lakini hawampati katika sanaa?
Kwanza ilikuwa inanipa nguvu sana kuona kumbe watu wananihitaji. Yaani imenipa faraja sana na ninawashukuru sana mashabiki zangu kwa sababu kwanza wamekuwa wavumilivu kwa kipindi kirefu sana na kuna ladha fulani walikuwa wanaikosa naamini. Kwa hiyo sasa ninawaambia kwamba nimerudi, sasa ni bump to bump. Yaani kazi juu ya kazi. Wasubirie tu vitu vizuri kiukweli.
Tumesikia kwamba unakuja kwenye Dosari, tamthilia mpya ambayo inaanza wiki ijayo, eh?
Tarehe 20. Tarehe 20 mwezi huu wa 4. Ni tamthilia nzuri kiukweli. Nikisema nizungumzie Dosari, ni tamthilia ambayo ni nzuri, iko full package. Nikisema full package inamaanisha kwamba ina kila kitu. Umo kuna action, kuna mapenzi, umeona, kuna huzuni, yani kuna vitu vingi vingi, umeona eh? Kwa hiyo watu wasubirie tu kwa hamu. Ni kitu kizuri sana. Nikisema ni kitu kizuri, ni kitu kizuri. Watu wanajua mimi sinaga kazi mbovu.
So kwenye Dosari pengine tutegemee kumuona Mainda akicheza kama nani, nafasi yako ikoje, pengine na umo unaitwa nani?
Kwenye Dosari ninaenda kama Bianca, dada mmoja jasiri, mchapakazi na anatambua nini anachokifanya.
Kwa hiyo umo hakuna mapenzi na kulialia sana, ni ujasiri kweli kweli.
Kuna vitu vingi kama ulivyosema kwenye Dosari ni full package. Kwa hiyo kuna vitu vingi, watu wakae tu kwa kutulia, vitu ni vingi sana.
Umekuwa kimya muda mrefu, imekuwaje rahisi pengine wewe kuanza na Dosari? Naamini labda wakati upo kimya watu wengi walikuwa wanakufuata wenye tamthilia zao na pengine ulikuwa ukubali kucheza. Why Dosari imekuwa simple kumpata Mainda na kucheza huko?
Kwanza producer alikuwa akinihitaji mimi kutokana na story yake. Na mimi kwa rahisi kuikubali, ni project kubwa sana. Kuanzia production, story na wachezaji washiriki wote walioshiriki kwenye hiyo series. Kwa hiyo mpaka na mimi kukubali kwa sababu nimeona kitu kilichokuwa humo. Na nahisi itanitambulisha kwa ukubwa zaidi. Sio nahisi, itakuwa hivyo.
So mashabiki wategemee kukuona kwenye tamthilia nyingi zaidi tukiacha Dosari.
Tuseme inshallah. Wataniona. Watazidi kuniona.
Miongoni mwa wasanii ambao pia watu wengi wanawatamani kuwaona katika sanaa ni Mzee Magari, ambaye yeye alikuwa anakuita Mainda my daughter na jina likapita. Mtu ukisema Mainda my daughter ni simple kukufahamu. Mzee Magari hatumuoni katika sanaa na mawasiliano, au mzee yuko wapi, ili mashabiki zake pengine waweze kujua kwamba mzee wetu yupo, labda majukumu ya kifamilia ndio yanamfanya tusimuone katika sanaa na vitu kama hivyo.
Kwa taarifa ambazo mimi ninazo, Mzee Magari yuko Marekani. Na nilishawahi kuwasiliana naye japokuwa ni kitambo kidogo, lakini sasa hivi maisha yake yako huko. Haiko Tanzania.
Sawa. Umekaa kimya muda mrefu, umekuja sasa kwenye sanaa kwa sasa. Kuna wadogo zako wengi wapya wapo katika kiwanda cha filamu, na ukiangalia sasa hivi na zamani, utofauti upi ambao pengine Mainda umekuja na umeuona ukilinganisha na wakati wa sasa na kipindi kile, hasa ukizingatia ulikuwa upo kimya sana?
Kipindi hiki mambo ni mengi, waigizaji wazuri wako wengi sana. Kwa hiyo hata sisi ambao tulipotea tumerudi, tunatakiwa tukaze misuli. Kiukweli huku sio parahisi kama ambavyo tulivyokuwa tunafikiria au ilivyokuwa awali. Kwa hiyo huku ukija uje na miguu miwili. Ujiandae na wewe mwenyewe ujue nini unachofanya. Vijana wanafanya vizuri. Yaani watu ambao wanachipukia pia wanafanya vizuri.
Wasanii wapya wanafanya vizuri. Kwa hiyo huku sio parahisi ambavyo kama watu wanavyofikiria. Ni kujipanga na kujiandaa.
Kwa upande kama mtu kama Uwoya tunaona aliandaa filamu yake Olema, kina Ezekiel pia, wasanii wengi wa zamani ambao walianza kitambo wakikaa kwenye sanaa wanaandaa kazi zao. Umerudi kwenye Dosari, naamini utakaa muda mrefu. Je, tutegemee kumuona Mainda pia akiandaa kitu chake, aidha filamu au tamthilia kwa siku za mbeleni?
Nisiwe muongo, kwa sasa hivi sijafikiria bado. Sijafikiria bado, lakini pia niwapongeze ambao tayari wameshathubutu kwenye hii kuproduce wanawake. Ngoja tuone huko mbele itakavyokuwa. Lakini kwa sasa sijafikiria.
Ulivyokuwa kimya, ulikuwa una misi nini kwenye sanaa? So siku nikiwa nipo nyumbani kwa muda mrefu sifanyi kazi, nitakumbuka tu baadhi ya moment nyingi, labda kwenye ma event, marafiki, nini. Wewe Mainda, wakati upo kimya muda mrefu, kipi ambacho pengine ulikuwa unakumbuka sana kwa kipindi hicho?
Kiukweli nilikuwa mbali sana na wenzangu, hiko ndio ambacho nilikuwa na kimiss. Unajua wasanii wengi sijaonana nao kitambo sana. Yaani baada ya hii project ndio kidogo kwa sababu mimi sio mtokaji kiukweli. Na hivi natoka tu ni kwa sababu na hii kazi pia inanilazimu. Kwa hiyo hizi moment kama hizi pia nilikuwa nazimiss, kukutana na watu, kubadilishana mawazo, hivyo.
Wale rafiki zako ambao ulikuwa mnaigiza wote kipindi kile, baada ya kuona Mainda karudi, reaction yao ilikuwaje? Walikupigia simu na walisemaje baada ya kupiga simu kwako baada ya kuona furaha yao ilikuwaje? Hebu tupe kidogo, ilikuwaje?
Kiukweli mpaka sasa wengi tu wananipongeza. Wengi wamefurahi nimerudi, wanasema kwa nini ulikuwa kimya. Wengi wamenifurahia na wananipongeza.
Sawa, hongera mashabiki zako sasa kwenye hiyo Dosari, wategemee lipi jipya kwa Mainda? Tuseme Mainda my daughter.
Kwa mashabiki zangu niseme kwamba mkae mkawa wa kula, yes. Chakula kimepikwa na kimepikika, kiko vizuri kabisa. Chakula ni kizuri sana. Kaka yangu jambo ananizingua.
Mike, mbona
Bwana, za siku mambo shwari.
Shwari kaka.
Gabo inakuwaje?
Bwana noma, bwana safi.
Hongera sana kwenye jia.
Sister yuko na shabiki yake kwanza.
Kitambo, hebu mgee maua yake.
Kwanza kapoa.
Asante.
Leo kapendeza sana, umetisha sana.
Asante kaka. Asante kaka.
Umeelewa vizuri bwana.
Asante.
Bwana, ile inabidi iwe kwa kupendeza tu. Umetisha.
Shukrani.
Pendeza sana. Afu mimi si unajua na ukubali kitambo.
Shukrani kaka.
Yaani wakati mimi nasoma ndo nakuangalia wewe kwenye video.
Mimi najua.
Bwana, shukrani sana.
Una lipi la kumwambia? Of course watu wengi wamefurahi kumuona amerudi kwenye sanaa na tunamuona kwenye Dosari wiki ijayo. Unajisikiaje kama dada yako?
Kwanza mimi nimefurahi. Mimi kama nini nimefurahi sana kuona watu wanaheshimu watu ambao wameanzisha industry. Unajua industry ukiheshimu mtu ambaye hata kama hakuwa muasisi per se, lakini aliweza kuhamasisha kwa namna moja au nyingine, ukimheshimu ukampa nafasi kama hivi, industry inapata baraka bro. Mimi nakuhakikishia kwa heshima hizi basi industry ina baraka kabisa kabisa. Dadangu najua utakuwa umefanya mambo ya ajabu sana humo ndani, au sio?
Sana kaka. Najua.
Haina noma.
Nashukuru sana.
Poa poa.
Asante sana.
Shukrani sana. Ama noma sana.
Gabo, asante.
Poa. Bwana poa.
Unajisikiaje kuona mtu kama Gabo anasema ameanza kukuangalia, anakukubali yani?
Mimi kweli nafurahi sana. Unajua naishiwa hata maneno ya kuongea, lakini nafurahi. Yaani kuna muda najihisi mpaka hata kulia, lakini niseme tu ninawashukuru sana kwa sababu kiukweli wamenipokea kwa ukubwa sana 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 sana. Yaani toka siku ya kwanza tunatambulisha kazi yetu ya Dosari, nimeona mapokeo. Kwa hiyo si kwa wasanii wenzangu, si kwa mashabiki. Mapokeo ni makubwa sana sana, na niseme tu nawashukuru, Mungu tu azidi kuwabariki.
Usipotee tena sasa.
Sawa, nitajitahidi.
Maana ile ilikuwa ni kimya ambacho kimya kweli kweli yani. Kwenye matukio hatukuoni, mitandaoni hatukuoni, yani ilikuwa ni kimya cha hatari.
Basi nawaahidi sitapotea tena. Nipo na nitaendelea kuwepo.
Asante.
Tuombeane tu dua. Haya.
Sawa, kwa hiyo Mainda, mashabiki zako bwana. Ni miongoni mwa watu ambao wamefurahi baada ya kukuona umerudi.
Kiukweli nimefurahi sana na ninawapenda sana, na asanteni kwa mapokeo yenu. Nimeona jinsi ambavyo mmenifurahia. Ninawapenda sana jamani.
Tunakupenda pia.
Wewe una lipi la kuzungumza?
Binafsi nimefurahi sana kumwona kwamba amerudi na ninaamini amerudi na vitu vipya ambavyo ni vizuri, vitaijenga jamii, pia vitatufurahisha zaidi. Tunampenda.
Asante.
Yeah.
Wakati anaigiza, kitu gani ambacho kinafanya ukumbuke?
Nakumbuka kipindi aliigiza na Kanumba, alikuwa anaigiza vizuri na alikuwa anani-inspire mimi na nampenda sana. Kwa hiyo natumaini vile vitu ambavyo alikuwa anavifanya atakuwa ameviongeza zaidi.
Yes.
Na wewe unakumbuka lipi kwa Mainda?
Kikubwa mi nampenda sana. Yeah.
Au sio? Bibi, unajisikiaje kuona Mainda amerudi kwenye filamu na anakuja na Dosari wiki ijayo?
Mi binafsi najisikia vizuri, nampenda sana yani. Uzuri wake, ucheshi. Mzuri sana, yani mzuri sana.
Kwenye zile filamu za nyuma za Mainda, wewe unakumbuka kitu gani?
Mimi nakumbuka moja alikuwa anacheza. Alikuwa anakatika ile. Afu pia kingine hazeeki. Mimi nilikuwa mdogo mdogo mpaka leo nimeshakuwa mkubwa, lakini yeye yupo vile vile.
Kwa hiyo iko vile vile yani. Mainda. Shabiki hao.
Jamani, mimi nawashukuru sana, ninawapenda, endeleeni kunisupport na ahidi sitawaangusha kiukweli.
Haya, asanteni.
Asante.
Yeah.
Asante.